Umejaa hofu ya mauti, na Biblia inasema waliookoka hawana hofu kama wewe. Umejaa mawazo mabaya, hamna siku unawaza mema ndani yako. Hiyo ni dalili ya kufa kiroho. Huna shauku ya kumtumikia Mungu, ndio maana umezoea kupasha kiti moto, manake umekufa kiroho. Na Mungu sio Mungu wa waliokufa, Mungu ni Mungu wa walio hai. Ndio maana bado anaitwa ni Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Bwana asifiwe, haleluya. Mungu ni Mungu wa watu walio hai. Moyoni una mazoea, sio kwamba ni ufunuo, huna ufunuo wote, una mazoea. Ndio maana saa ya kuabudu umetoa macho tu meupe kama mgonjwa wa ukimwi. Waliojaa Roho Mtakatifu wanaomba kwa machozi, lakini badala yake wewe unawashangaa kwa sababu hauwezi kufili ibada. Ni kwa sababu ulishakufa. Maiti yoyote inapokufa haiwezi kusensi, na ndio maana wewe huwezi kusensi mambo ya kiroho. Huwezi kujua Mungu hapa ameshuka au Mungu hajashuka. Huwezi kujua hapa ni Mungu anazungumza au hapa ni Mungu anafanyeje. Ndio sababu hiyo ulianza kupotezea mambo, ulianza kudharau hatia ndogo ndogo, ulianza kutokujali, ulianza kutokutii sauti ya Mungu, halafu ukafanya moyo wako kuwa mgumu. Sababu nyingine, kuwa na moyo uliopotoka wa kutokuamini. Hata tungehubiri mpaka tukaruka juu ya paa, huamini, na ndiyo maana hubadiliki. Maana badiliko linakuja kwa kusikia, na kusikia kwenyewe kuja kwa imani. Maanake usipoamini huwezi geuka. Ni lazima uamini kile kinachozungumzwa ili kukutoe mahali ulipo kupeleka eneo lingine. Kutokuamini ndio kumekufanya uwe hivyo ulivyo. Sababu nyingine, kuridhika na kiroho chako ulicho nacho. Kumbe kiroho ulicho